Tutaangalia hayo maeneo, namna ambavyo ukombozi wa mavazi yako, mavazi uliyovaa. Bwana Yesu asifiwe. Una mavazi mazuri uliyovaa, tena mengine umeweka sandukuni. Kuna wakati unapokuwa unaenda kwenye shughuli maalum, basi mtu huyu anavaa. Hayo ni mavazi ya kimwili. Lakini tuendelea kuangalia tafsiri nyingi kwa habari ya mavazi. Tutaona namna ambavyo Yesu Kristo mwenyewe mavazi yake yaling'aa, mavazi yake yalifanyika kwa baraka katika kila hatua. Kuna mavazi ya kimwili ambayo tumepewa kwenye matambiko, nimesema, na kuvunja tanga. Zakaandika mavazi ya kuvunja tanga la marehemu huyu aliyekufa. Kwa hiyo ndoa haitaweza kufika mahali ambapo Mungu amekusudia. Mke mpya, ndoa mpya, vazi la kale limevaliwa na watu 20, 30. Na kuja ifanywa dry, linasafishwa pale, linaanikwa, linang'aa tena, alafu unaenda kuvaa. Hapana. Kwa unakuta sasa katika ulimwengu wa roho, na hujajua idara ya shetani iko hivi. Idara ya shetani iko hivi. Shetani anapoona kwamba kuna taasisi kama za ndoa, kuna wakati anaenda kwenye hizo, na kuna wengine ni mawakala wa shetani kabisa, sio wote, ni mawakala wa shetani wanaofanya biashara ya kukodisha hizo nguo. Lengo sio biashara, lengo wanatengeneza mikakati ya kuharibu ndoa za wanandoa wanaofunga kwa mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hutanielewa. Ili jambo liko kiroho sana. Mtu wa kawaida hatanielewa, lakini jambo liko kiroho. Sikia nikwambie. Sio vitu vingi vinafunguliwa kwa ajili ya watu kupata faida. Vingine ni kwa ajili ya kuangusha taasisi za ndoa, kwa habari ya hususan ya mavazi ya ndoa. Wanaenda kukodisha hizo shela na hilo gauni la harusi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Idara ya kuzimu ni kubwa sana, hujapata kuona. Kuzimu ina akili sana. Kama una akili ya kiroho, kuzimu ina mambo mengi sana kuhusiana na habari ya mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta sasa hizi ndoa haziwezi kufika mahali, maana katika ulimwengu wa roho yale mavazi yamebeba roho. Eneo jingine, nguo unazovaa kutoka nje ya nchi. Amen. Si unazijua? Wamekavaa nani? Kafa nani, kavaa nani? Amen. Kafia Ulaya, kavaa Afrika. Tumekazana, tunachagua, tunachagua, lakini huwezi kujua aliyobeba. Mzungu alikuwa amebeba roho za ulaji wa dawa za kulevya. Mara ghafla kijana anapovaa ile jinsi, amekuwa na roho ya madawa ya kulevya katika ulimwengu wa roho. Kuna dada mkaka mmoja akasema, mtumishi, ilikuwa ni hivi, nilipoenda kuchagua jinsi langu, wakati na pection kwenye mifuko nikakuta dola 300. Nikaenda Mlimani City nikazibadilisha. Nilipozitumia tu zile fedha kidogo, nikasikia natamani kuvuta bangi, natamani niwehuke, nitafute kijiwe cha madawa ya kulevya. Sikia. Wewe unajua kwamba ni bahati mzungu alisahau. Sikuna watu wamewahi kupata hizo hela? So hata kwenye pochi, si ndio? Mnakuta dola 100, dola 50. Wewe unafikiri mzungu amesahau, kumbe ni sadaka ya kipepo ambayo mtu akikamata ile fedha kupitia lile vazi anakuwa amejiconnect kwenye madawa ya kulevya. Shetani na ulimwengu wa roho giza. Akasema nikajikuta na kiu ya madawa ya kulevya sijawahi kuona. Akasema hapana, hii hela sijaielewa. Nimejikuta naingia kwenye tabia za kuwaza vitu vibaya, mavazi. Akijua kwamba amepata bahati dola 300. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ni muhimu sana kukomboa nini? Mavazi. Mavazi yako unapoenda kununua lazima uyakomboe, ujitenganishe, uyatenganishe kwenye hizo madhabahu kutumia damu ya nani? Ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio maana tunasema kwamba ukombozi wa vazi la kiroho na vazi la nini? La kimwili. Kwa mtu wa kiroho atanielewa kwa habari ya jambo la kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninakumbuka mwaka fulani tulienda kufanya maombi kwenye familia moja. Huyo mtu alikuwa amefunga ndoa tu, wana muda mchache wamefunga ndoa. Sasa wao vazi la kwao walienda Dubai kununua Dubai. Walienda kununua lile vazi huko Dubai kule, wakanunua shela nzuri kabisa.
iliyokuwa imedariziwa na nakshi za dhahabu vizuri kabisa, nzuri mno. Sio wana fedha, wako vizuri. Mke wake daktari na daktari mabingwa, wana maisha mazuri. Sisi mavazi yetu tutanunua, tutaenda kununua Dubai. Kwa walipoenda kwenye lile duka wakaipenda ile suti, yule bwana akapenda suti yake, imenakishiwa pia kwa dhahabu nzuri sana kwenye vifungo, inauzwa kwa gharama sana. Na mke naye akanunua hiyo nguo, wakaja Tanzania. Wamekuja, sherehe ikaenda vizuri, wakang'aa kweli kweli, na watu wakashangilia, wakauliza wamepata shida wapi, hii suti umetoa wapi? Lakini sikia, kumbe kwenye yale mavazi kulibebwa na roho zilikuwepo ndani ya mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wametunza nguo zao za gharama kwenye hilo kabati la kwao, wanashangaa usiku hawalali, mara wanaona kuna vitu maluelue, maana hivi vitu hatujawahi kuviona, vimetokea wapi? Kumbe shida ni nini? Shela na suti katika ulimwengu wa roho. Mungu akasaidia, wakafanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Yule mtoto alipofikisha miaka 4, wakati baba na mama wako chumbani wanacheza na mtoto wao, ilikuwa ni siku ya weekend, wamekaa wanaongea na mtoto wao wanacheza. Mara ghafla akasikia mtoto anapiga kelele, anaangalia juu ya kabati. Mara ghafla mtoto akapiga chini, pap, kazimia. Kimbizwa hospitali, kakata roho njiani. Wakazika. Wakafanya postmortem kumpima wale madaktari, mtoto amepatwa ni nini? Kumbe shida ni ya kiroho. Shida sio elimu yao walio nayo kujua kwamba alipatwa na nini mpaka amekufa na kupasua na kujua ni nini tatizo la mtoto. Hawakupata tatizo wala shinikizo la damu, kumbe ni mapepo. Kumbe mwenye duka aliyoko Dubai ana majini ambayo watu wakinunua nguo wanatolewa sadaka. Huko Afrika wanatoa sadaka. Sikia, nimeipenda, leta. Mtoto anakufa, sadaka yule bwana, duka lake linaendelea kung'aa, kuongezeka, mambo yanakuwa mazuri, mipango inabadilika. Yani anapoendelea hivyo, ndio tabia yake, ndio mapepo aliyoyaweka. Huo ndio ulimwengu wake wa giza, kupata kutoa sadaka kwa watu wengine walioko nchi nyingine kabisa. Wakamzika yule mtoto, wakakaa na sitofahamu, kwa nini mtoto amekufa, kwa nini hili jambo limetokea. Shida ni mavazi yako ndani ya kabati, wanayafutafuta, wanarudisha, ni ya gharama, hawakodishi wala ni wanaangalia, ni kumbukumbu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku nakumbuka tumeenda na mtumishi Jafe, tumefika pale tukaanza kuomba sana, tukaanza kuomba sana, tumeomba sana. Tulipoomba Roho Mtakatifu akaniambia kwamba kuna mavazi yapo kabatini, mavazi yapo kabatini, mavazi yapo kabatini, ni mavazi yapo kabatini, kelele kwenye moyo, mavazi yapo kabatini. Ninasema naanzaje kusema kuna mavazi yako kabatini ana shida? Roho Mtakatifu waambie yako mavazi ili wapone. Nikaambia mna mavazi ya thamani yako kabatini. Nasema ni shela na nani? Nikaambia leteni hapa. Kuyatoa, Roho sema yes, haya ndio shida. Ndio alio mtoto ndio sio wanateseka kupitia mavazi. Ile kukamata lile vazi, walipolikamata nikaanza kuomba, mume chini na mwanamke chini, mapepo akaanza kumanifest. Alikuja mwenyewe Dubai, alitununua kwa fedha yake, tumemla na mtoto wake. Kwa hiyo na nini, nikamwambia huyu kijana, huyu mtumishi, hebu rekodi kwa sababu hapa tuko tuna msichana wa kazi, wa rekodi waje kujua kwamba nikitokea. Akaanza kurekodi pale, nikamwambia rekodi ushuhuda huu waje kujua sawa ni mapepo yameangusha. Oh, sikia, mapepo yanaongea, anasema na bado tukiendelea kuwatafuna, maana hii suti na hiyo shela vingeendelea kukaa kabatini. Jinsi wanavyopata uzao, tunaua, tunaua. Kila watoto akifikisha miaka 3 4 lazima wangeondoka, lakini wana bahati na huu Mungu wao. Sikia, kama yale mapepo, vunja zile, kwa sababu ameenda kununua machini kwa fedha yake mwenyewe kupitia vazi. Kaenda kununua machini kwa fedha yake mwenyewe. Leo inaua watoto, inaua maisha ya kwao, hakuna jambo linafanikiwa. Ukombozi wa vazi la kiroho na la kimwili ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipoamka tukawaelekeza na nini, tukawaambia angalieni na wakaanza kusikitika sana. Tukachukua yale mavazi, sema chomeni moto, tukapiga fire, choma moto kule nje. Tulichoma moto ya nini?
Choma moto kabisa, ndio wakawa salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sasa wana watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyotwaliwa ingekuwa ni wanne, ndio kwa mzaliwa wa kwanza. Lakini sikia nikwambie mpendwa, ni mavazi mangapi ulipovaa ukaletewa shida? Si kila anayekutetea zawadi ya vitenge na kanga unajua ni rafiki yako, kumbe ni madhabahu imekuja kukuua. Kumbe ni madhabahu ndogo kupitia nini? Mavazi inakuja kukutesa wewe. Eliya na Elisha, Elisha anamnyang'anya Eliya vazi, sio lina utukufu wa Mungu. Kwa anapoleta vazi kwenye nyumba yako na limebeba roho, limebeba zile madhabahu, unasema asante na shukuru sana wameniletea. Unapofunga ile nguo unashangaa mwili unazidi kukauka, kila kitu kinaharibika. Unafunga malango yote, unashangaa vita bado iko ndani. Ngoja nikupe maarifa ya kiroho. Kuwa kiroho kwa jina la Yesu. Watu wangu wanaangamia kosa nini? Maarifa. Hayo ndio maarifa nakupa ya kiroho. Na mtu wa rohoni ananielewa ninachozungumza kwa habari ya mambo ya deliverance. Sikia. Sikia. Analetewa zawadi, analetewa kitenge, analetewa. Sasa usipokee kabla hujamuuliza Roho Mtakatifu. Usivae kabla hujamuuliza Roho Mtakatifu, kwa sababu unaweza ukatumia hekima ya kupokea, lakini moyoni mwako una akili kuliko yeye ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, si kila mavazi utakayopewa na kushangilia, asante rafiki yangu, asante ndugu yangu. Siku moja hapa nimeletewa hapa mabegi masanduku 6 ya mashuka. Mtu amekuja na pick up, alipewa kwenye harusi. Sasa sikia, amepewa mashuka mapya aliyonunua ni mama fulani, mama wa kambo aliyomlea yule binti. Sikia yale mashuka aliyokuwa amebeba zile roho. Akasema kila mimi tukitaka kutandika haya mashuka tunakosa amani. Hatujawahi, huu ni mwaka wa pili, kwani tunakosa amani na hizi nguo? Tumishi hatuelewi. Kwani tumekosa? Yaani tuna sio kwamba tuna mashuka haya hapa na ni mazuri kweli. Lakini sikia, katika ulimwengu wa roho kumbe amebeba nini? Roho. Lengo ni kwamba yule binti aachike kwenye ndoa, sababu yeye wa kwake hawajaolewa. Mavazi, katumia mavazi. Kwa alipoleta, nakumbuka tulikuwa tunaomba pale nyuma, tulivyoendelea kuombea yale manguo hapo sio pale, tunaendelea kufanya maombi, mwanamke mapepo yakalipuka, yakaanza kuongea. Ana bahati sana. Tena anaongea ni mtu ambaye ni mamake wa kambo. Sasa anarudije sasa kwenda kuongea naye? Kwa hiyo baada ya mume wake, kwa sababu alikuwa na mume wake, akasema je, mtumishi, tunakuachia mabegi yote kama utatupa. Kama nikamwambia mniachie mimi mapepo, ondokeni nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya bomu mje likanilipukie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, kama hujanuiziwa wewe haikupati, ila wao walinuiziwa. Amen. Nikamwambia Bwana Yesu asema zitakase hizi nguo warudishie. Wasema hata kama wametakasa damu tu ya Yesu tungeiona hapa tuchukui. Tena wanaondoka wanageuka kabisa, wanasema kaa nazo. Nilichofanya nikamshukuru Mungu, tukapakia, nikapakia kwenye gari, nikaenda huko. Nilikuwa naendaga mission kule kufanya utumishi kule, nagawa, tukaenda kwenye ile fellowship ya pamoja ile ya misioni kule, naenda kule, tumekaa kwenye miti kule. Nikishatoka kwenye gari naanza kugawa, mama wewe chukua hii tuiombee, na wewe chukua hii, na wewe chukua hii, chukua na hii. Nilikuwa nagawa na vile vibiblia vidogo vya Agano Jipya kwa nimepewa na watu fulani wa misionari walikuwa wamenipa, kwa hiyo nampa shuka, nampa na nini. Kwa hiyo yani wakaenea. Lakini kafunga zile roho zisiwapate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi yanaweza kabeba shida kwenye maisha yako. Si kila zawadi ya vazi utakalopewa ni salama. Watoto, tunaletewa nguo za watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa maarifa. Unaletewa nguo ya mtoto, sasa unaanza kumvalisha bila kuikomboa. Mara ngapi watoto wanapozaliwa wanashangaa watu wanakuja na nini?
Na vinguo. Inawezekana watoto wako ni watu wazima sahihi, kinachosababisha kuingia kwenye zile madhabahu wanakutesa, wanakusumbua ni lile vazi alilovalishwa toka mchanga, lilikuwa limebeba roho. Ndio maana leo na safa na hizo madhabahu alizopewa, na haukuwa na maarifa ya kiroho. Ndio maana yale mavazi, akitembea ni binti haolewi, anaachika, uchumba ukiendelea mara anachika njiani. Oh, watu wanakuja kujitambulisha, anapotea. Maana vazi alilovalishwa kwamba alisema atakapokuwa binti hata akaolewe, atatembea mpaka achoke. Oh, anapofika mwisho anaenda kutambulishwa na mchumba wake, mara anajisapia, anaondoka. Unajua kwamba labda anakataa. Shida sio yeye, shida ni yale mavazi aliyopewa yalitamkiwa katika ulimwengu wa roho, yalitamkiwa, yalisemeshwa. Ni kijana wa kiume anatakiwa aoe, hawezi kuoa tena, maana alipoleta hata kaoe atakuwa ni kazi yake kuhangaika tu na wasichana huko, hata kaoe. Lile vazi alipovalishwa akiwa mchanga, agano lilifanyika, na mzazi hana maarifa ya kiroho. Kwa hiyo anang'ang'ana, kwa nini hutaki kuoa? Kwani una shida gani kijana? Kumbe shida ni mavazi ya kiroho. Ndio tutasema lazima ukomboe mavazi yako toka unazaliwa, toka unazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Toka unakuwa, ni mavazi gani ulivishwa? Ni mavazi mangapi ya wafu ulivaa? Na inawezekana una kakitenge bado kwako ndani mpaka leo. Inawezekana kuna koti umelitundika la babu yako, la bibi yako. Inawezekana bado una viatu vyake, viraba vya ile viraba imeandikwa bora. Kuna raba kwa zinaitwa bora. Watu wanavyo mpaka leo, anavyo. Kipindi kile cha chachacha bado ziko zimetunzwa. Chachacha, kumbuka chachacha. Bwana Yesu asifiwe. Ukivaa katika njiani utajua, wale wa miaka nyuma mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mavazi yalikuwa tu mawingu, nafahamu yale mawingu yale yalikuwa yanaweka madoa doa ya rangi. Na yale manguo kwa ukijifunga yanateleza yenyewe. Watu wanazo mpaka leo. Kipindi cha nguo kwa ni shida kipindi kile. Inaanguka juu kama imeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huwezi kujua ni wapi ulitegwa kwenye mavazi. Ni zawadi ngapi za mavazi zilikuja? Ni nguo ngapi watoto wako waliwavisha pasipo kukomoa? Mpaka leo wanateseka. Ndio maana lazima uingie kwenye rehema na toba ya uzao wako. Mavazi. Shida sio yeye, shida ni vazi lilobeba roho. Shida ni magonjwa anayopata yaliingia kupitia hayo mavazi. Shida ni changamoto na umasikini ulio nao kupitia hayo mavazi. Yuko mtu mmoja mwenye akili ya kiroho atakosema leo lazima mavazi yote walionivisha, iwe ni kwa watoto wangu, ni kwa aliyekufa, liwe ni la babu, liwe ni la bibi, iwe ni zawadi nipewa, iwe ni nguo yoyote kwenye uzao wangu, iwe ni kiatu, ni mkanda, ni chochote kile kama zawadi kinachogusa mwili wangu, nitapeleka sadaka ya damu ya Yesu Kristo, itaenda kufuta vyote kupitia mavazi kwa jina la Yesu. Yaliyoniwekea mikosi ninateseka mpaka leo, lazima yaniachie, lazima yaniachie. Sura ya Yesu iling'aa, mavazi yake yaling'aa. Mavazi yaling'aa ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi ya Yesu yaling'aa sana. Usoma katika kitabu cha Luka, Luka 9:29. Luka ile sura ya 9, na ule mstari wa 29. Amen. Hebu tusome pale tuone namna ambavyo Roho Mtakatifu anatueleza, anasema nini? Anasema ikawa katika kusali kwake sura ya anasema ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe, yalibeba utakatifu. Huyu ni Yesu. Anasema ikawa katika kusali kwako mavazi yako lazima yageuke yawe meupe. Waliokufanya unuke wamekusingizia maneno ya uongo ili udharaulike ofisini, ili udharaulike kwa ndugu zako. Kuna watu wamechafua mavazi yako, yani wanakusema vibaya pasipo kuchua. Mawifi wanakusema vibaya, majirani wanakusema, wanakutafutia neno. Lakini Yesu anasema kwamba leo mavazi yako yatakuwa meupe kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu alikuchafua, mavazi yako yatang'aa katika kusali na kuomba kwa jina la Yesu. Na usikae kwenye dhambi. Kuna watu wanakaa na kivuli cha dhambi, katenda dhambi jana, anatembea mpaka leo na dhambi hiyo. Ameingia kwenye toba, Na ameshajutia dhambi yake. Oh Mungu, najua huwezi kunisamehe, unajua nilichokifanya ni kikubwa sana. Sikia nikwambie, Mungu ni wa rehema, Mungu anasamehe hata kama dhambi yako ilikuwa nyekundu kama damu, anasema anaisafisha inakuwa nyeupe kama theluji. Sikia nikwambie, jinsi ulivyo hutakuwa hivi kesho. Songa mbele, songa mbele, usikae na vazi ambalo watu wamekuchafua. Hata kama wamekuchafua kwa maneno ya kwao, wewe ni mwanadamu na yeye ni mwanadamu. Mwite Yesu, songe mbele. Sikia nikwambie, kuna watu wanapenda kuhesabu mavazi ya watu, hawajui leo umeamkaje na Yesu, hawajui nyuma ya pazia una mpango mkubwa na Yesu. Wao wanaangalia dhambi, wanaangalia mavazi, wanaangalia changamoto unazo, wanaangalia uovu wako, lakini hawajui dakika mbili, dakika moja, sekunde, nusu sekunde, robo sekunde umepatana na Yesu. Hawajui. Hao ni wanadamu. Wewe songa mbele. Amekaa na kafimbo cha babu yake, hiyo ni madhabahu. Amekaa na shuka la babu yake mpaka leo, hiyo ni madhabahu. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu mzuri, lazima leo tuingie kwenye utakaso wa mavazi yako, mavazi ya kiroho. Baada ya maisha haya tuna maisha ya baadaye. Mwambie jirani yako kuna maisha ya baadaye. Mwambie jirani yako kuna maisha ya baadaye. Mwambie baada ya maisha tutaona uzima wa milele. Haleluya! Hapo ndio pazuri kweli. Ha, arabo saka. Yesu ni mwema. Baada ya maisha haya tutauona uzima wa milele. Tengeneza mbingu yako na Yesu, mavazi yako yawe meupe. Tengeneza na Yesu. Najifunza kwa watu waliolala leo. Ukienda makaburini utapata picha. Na kuna wengine tuliwaga hapa parapanda Italia. Hivi amekufa na nini jamani? Kaacha watoto wangapi jamani? Akawa anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ameacha kazi kabisa. Kafa, kafa. Amekufaje jamani bwana mtoto mdogo? Sasa uwezo, yeye kaondoka. Huyu anayezungumzwa ni mwenye uhai, mwenye mavazi. Mtu akifa hata mavazi yake anafanya nini? Yanabadilika. Hata kama ukamvisha suti, bado anamwambia wewe lazima uoze na suti yako uende chini ya ardhi. Hata kama tukamvisha mavazi meupe na kumwosha na kumpaka wanja na kumvisha marashi mazuri na kumwekea thamani na dhahabu na vito vya thamani, lakini anasema lazima mimi nife niende kaburini tu. Hiyo ndio thamani ya mwanadamu, inaishia hapo. Ila nataka nikwambie mpendwa, tunapozungumza habari ya ukombozi wa kiroho katika jina la Yesu Kristo, tathmini maisha yako. Sisi duniani ni wapitaji. Safari ya kuelekea mbinguni bado iko pale pale. Mpango wetu haujaahirishwa. Yesu alikuja na mambo mawili. Alikuja kuwaokoa wenye dhambi na kutupeleka mbinguni. Basi si kwa ajili ya upako wa mafuta, si chumvi, si maji, si na hapa ni mpango wa kwenda wapi? Mbinguni. Vitu vingine ni baraka za duniani tu. Mpendwa mwana wa Mungu, tuishi maisha matakatifu. Ishi maisha ya kumpendeza Yesu Kristo. Anasema katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe. Ndio maana kuna wakati mwingine unaposali katika roho unaweza ukashangaa mwanga mweupe akakupiga mbele pap, usishtuke, ujue kwamba ni utakatifu uko ndani yako. Kuna watu walipokuwa anaomba anashangaa kuna nguzo ya moto inasimama mbele yake. Anaomba kama vile amehama katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu yuko connected, sio kawaida. Anaona kila kinachoendelea, anakuwa na mavazi ya kiroho. Mwenye mavazi meupe anakuwa connected katika ulimwengu wa roho. Maombi yake lazima yajibiwe, akiomba asinzii. Kuna watu wakianza kuomba tu kwa sababu vazi lake ni chafu hivi, kwa anaomba kumbe kwa niko kwenye maombi. Akianza kuomba anaanza kukumbuka nilivyokuwa nasoma. We mtu mzima miaka 60 unakumbuka ulivyokuwa unasoma primary? Si shetani huyo? Au unaanza unakumbuka chakula cha ofisini mchana tulikula nyama choma. Zinaingiaje nyama choma? Nafikiri unanielewa. Imewahi kunipata hata mimi. Unaomba unashangaa, unakumbuka kijijini nikosoma. Unajua mpaka nilicheka siku moja kuta napiga kicheko mwenyewe. Hivi shetani kweli mpaka unanipeleka kijijini kumbuka mambo ya nyuma? Sasa ngoja nikupige sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika kuvaa mavazi ya Yesu Kristo, ukiwa katika maombi, usikae ukiwa umeomba, unaomba ukiwa ndani ya nini? Ya neti.
Toka nje, anza kutembea. Tunapoendelea kuomba lazima unafanya nini? Unatembea tembea wakati unaomba, unatembea, unatembea ili kuweka concentration yako na nani? Na Roho Mtakatifu. Usisimame. Tembea tembea hapo chumbani kwako. Tembea, ninavunja. Kuna vitu vingine mpendwa, usipovivunja hayo mavazi hayakuachii. Kuna vingine lazima vipigwe ili upone. Ndio maana Yesu alipigwa ili ufanye nini? Sema nipone. Kuna vingine lazima vipigwe ili mavazi hayo waliokuvisha yatoke. Aliyetumwa na aliyetuma yale mavazi wakapigwa na Bwana, wakapigwa na Bwana. Yawe ni wachawi, ni washirikina, mwekeni nuksi anuke. Anaenda kwa mganga wa kienyeji, anapeleka na fedha yake. Mwekeni nuksi asiolewe, aachike kwenye ndoa. Amepeleka fedha yake ili akutese wewe. Sikia nikwambie, yuko Mungu wa mbingu na nchi. Oh, aliyetumwa na aliyetuma yale mavazi unuke, watapigwa na Bwana leo, watapigwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunamshughulikia aliyetumwa na aliyetuma zile roho. Ndio maana ukipita unadharaulika, upate promotion kazini, biashara yako inaharibika. Una biashara, watu wana duka la pili, wenzako wanapandishwa safari, wewe uko pale ofisini kama mlinzi wa ofisi, wengine wanasafiri, uko pale pale, wanakupita kama hawakujui, maana mavazi yako yameharibiwa. Wewe kuna wakati mume wako akija anakuchukia bila sababu. Oh, anakuchukia bila sababu, maana mavazi yako yameharibiwa. Kumbuka siku mlipokutana mlikuwa mna upendo, mlikuwa mna furaha, inakuwaje anaanza kuchukia ghafla? Akiingia anatamani akakae baa, anywe supu, akutwe amelala, hatamani kukutana na sura yako. Sikia nikwambie, sio saa ya kulala. Aliyetumwa na aliyetuma kufarakanisha kwenye ndoa yako lazima wapigwe, lazima wapigwe, lazima wapigwe. Waachie watoto wako, waachie uzao wako. Kila vazi lilovishwa liwe ni la magonjwa, la mauti, la mateso, likuachie, likuachie. Hebu simama, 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 simama kwa miguu yako. Ninamwona Roho Mtakatifu ameanza kuchemka. Hilo vazi lichukie. Praise team, anza kutuimbia sasa wimbo. Hilo vazi ulichukie kwa jina la Yesu. Hilo vazi ulichukie kwa jina la Yesu. Leo tutarudua mavazi yote waliokuvisha. Mavazi yote waliokuvisha lazima yakuachie. Hayo mavazi waliokuvisha lazima yakuachie. Hayo mavazi waliokuvisha lazima yakuachie. Hebu nyosha mkono hapo ulipo. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Kila vazi walionivisha, vazi la mauti, la kukataliwa, la kukosa kibali, vazi lolote la kukosa kibali, kila anachokifanya hakiendi. Bwana Yesu, watoto wangu hawafanikiwi wala kuolewa wala kuoa. Baba, niko mbele zako. Mavazi yoyote niliyovishwa kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, ninayaharibu, ninayateketeza. Mavazi yoyote walionivisha, yawe ni watu waliokufa. Tuligawiwa nguo za bibi, nguo za babu, kuanzia leo ziniachie, ziniachie, ziniachie. Yale mavazi yoyote tuliogawiwa ninayavunja. Yale maroho yaliyoingia kwenye mavazi yamenivaa mimi na nyumba yangu, yaniachie. Sema yaniachie. Kuna mtu anielewe? Sema yaniachie. Kuna watu hawaelewi? Sema yaniachie. Kuna watu wakasikiaki kiroho? Sema yaniachie. Sema yaniachie. Kuna mtu anielewe? Sema yaniachie. Kuwa na hasira ya kiroho kuanzia sasa. E Bwana, ninavua, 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 endelea kuvua, endelea kuvua, vua kabisa. Unasema ninavua mavazi, vua mavazi ya aibu kwa watoto wako, kwa mume wako. Mume wako anaibika, waachie. Orabo shanda riabo saka. Iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu. Inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa, inapita sasa. Hiyo nguvu ya Mungu inapita, hiyo nguvu ya Mungu inapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.